Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mjadala ule ule wa streams za Spotify. Wadau bwana huko hili jambo bwana lilianzishwa na DIAMOND Platnumz baada ya kuposti kama vile kumjibu HARMONIZE kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anajitamba kuhusiana na yeye kuwa the most searched artist hapa Tanzania. Kwenye upande wa Boomplay kila wiki ni kwa muda wa wiki 3 HARMONIZE amekuwa akiposti hivyo. Sasa DIAMOND baada ya kuposti kuhusiana na streams huko Spotify, basi moja kwa moja mjadala ukaanzia hapo baada ya HARMONIZE kumcorrect kwamba kwa mwaka 2023 hakuna ngoma ambayo ina streams nyingi kuliko ngoma ya Single Again, na nyimbo zote ambazo za DIAMOND zinazofanya vizuri huko Spotify zilishatoka miaka mingi iliyopita. Lakini hivi karibuni hakuna ngoma yoyote ile ya DIAMOND ambayo imetoka ikafanya vizuri Spotify. Hicho ni kitu ambacho aliposti HARMONIZE kama vile kumjibu DIAMOND Platnumz. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba kuna issue bwana ikaja ikatokea ambapo baada ya HARMONIZE kumjibu DIAMOND tukaona Rayvanny naye pia akaja akatia neno, lakini pia vile vile Jux naye akaja akatia neno. Umeona? Kwa hiyo mjadala ukawa ni mkubwa sana na ni moja kati ya habari ambazo zilizungumziwa sana tokea siku ya jana, na hata hapa Trend TV pia tulizungumza kuhusiana na swala hilo. Sasa leo hii bwana ni kwamba hii issue imeenda mpaka Kenya. Wakenya nao pia wameanza kuonyesha umwamba wao kwenye upande wa Spotify. Unaona bwana, Wakenya nao pia wameanza kuonyesha umwamba kwenye upande wa Spotify, na wenyewe nao pia wameposti kuhusiana na wasanii wao the way ambavyo wanavyo perform vizuri katika mtandao huo wa Spotify. Sasa jambo ambalo linaweza likakuacha hoi ni kwamba huko Kenya bwana, msanii ambaye anaongoza kwa streams Spotify au ngoma ambayo inaongoza kwa streams huko Spotify ni ngoma inaitwa Mwaki ambayo ina streams milioni 87. Umeona? Kwa hiyo Wakenya bwana, msanii wao wa kwanza kwa streams huko Spotify ana streams nyingi mno, milioni 87. Alafu huku Tanzania mtu wa ngoma ya kwanza kabisa ambayo inaongoza kwa streams Spotify of all time ni ngoma inaitwa Tetema ya Rayvanny na DIAMOND ikiwa na streams milioni 41. Kwa hiyo huku Bongo anayeongoza na milioni 41, Kenya ana milioni 87, almost mara mbili ya huku Bongo. Sasa ukitoka hapo ukija namba 2 wa Kenya ana milioni 16, wakati huku Tanzania namba 2 ana milioni 40, ana milioni 21, alafu namba 3 ndo 16. Kwa hiyo gepu Kenya ni kubwa, Bongo tumeenda bumper to bumper, lakini wa kwanza ana streams chache. Nadhani utakuwa umeelewa hapo. Sasa jambo ambalo limekuja kuhappen ni kwamba Wakenya bwana wameweka list pia katika mitandao yao ya kijamii katika page maarufu za huko Kenya kama vile Nairobi Gossip, wameposti kuhusiana na hiyo list ya wasanii ambao wanakimbiza kwa streams huko Spotify kwa upande wao. Ikumbukwe tu kwamba hapa Tanzania namba 10 ni Enjoy ya Jux ikiwa na streams milioni 6 na laki 5. Namba 9 ni Wa ya DIAMOND akiwa ameshirikiana na Koffi Olomide ikiwa na streams milioni 6 na laki 8. Namba 8 ni Marry You ya DIAMOND akiwa ameshirikiana na Ne-Yo ikiwa na streams milioni 7 na laki 3. Namba 7 ni Shuu ya DIAMOND Platnumz akiwa ameshirikiana na Shlay kutoka South Africa ikiwa na streams milioni 8 na laki 3. Namba 6 ni Jeje ya DIAMOND Platnumz ikiwa na streams milioni 9 na laki 1. Namba 5 ni Single Again ya HARMONIZE ikiwa na streams milioni 10 na laki 1. Namba 4 ni Inama ya DIAMOND Platnumz na Fally Ipupa ikiwa na streams milioni 11 na laki 7. Alafu namba 3 ni African Beauty, hii ni ya DIAMOND na Omarion ikiwa na streams milioni 16. Namba 2 ni Mavokali inaitwa Commando, ngoma ya Commando ya Mavokali ikiwa na streams milioni 21. Na namba 1 ni Tetema ya Rayvanny na DIAMOND Platnumz ikiwa na streams milioni 41 na laki 5. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania. Sasa Kenya nao pia wamekuja kuweka list yao ambapo wameanzia namba 11. Hii ni I Do ya Willy Paul na Alaine ikiwa na streams milioni 6. Namba 10 ni Last Name ya Nikita Kering ikiwa na streams milioni 6 na laki 5. Namba 9 ni Haba Haba ya Stella Mwangi ikiwa na streams milioni 6 na laki 6. Namba 8 ni Kamili ya Idi Aziz ikiwa na streams milioni 7 na laki 5. Namba 7 ni Suzana ya Sauti Sol ikiwa na streams milioni 8. Haya, alafu namba 6 ni My Baby ya BN akiwa ameshirikiana na Ayra Starr. Ngoma ina streams milioni 8 500,000. Alafu namba 5 ni Melanin, Sauti Sol. Hawa ni Sauti Sol ikiwa na streams milioni 11. Namba 4 ni The Sun ya KC Pluto ikiwa na streams milioni 12. Namba 3 ni Kadibiro ya Ayubu Ogada ikiwa na streams milioni 16. Namba 2 ni Bounce ya Lexi akiwa ameshirikiana na Otile Brown ikiwa na streams milioni 17. Namba 1 ni Mwaki ya Sofia Nzau akiwa ameshirikiana na ZB 87 ikiwa na streams milioni 87. So hizo ndio takwimu zilivyo kwa upande wa Spotify huko Kenya. Sasa jambo ambalo watu wanalizungumza sasa hivi ni kwamba baada ya hiyo listi kutoka, wadau huku Bongo wanasema kwamba kwa hiyo ina maana kwamba Kenya nao pia wameanza kujitamba kidogo kuhusiana na upande huo wa streams, au kwa vile labda mtu wa kwanza kabisa ambaye ana streams kwa most streamed artist huko Kenya ana streams nyingi kuliko most streams artist wa hapa Tanzania. Lakini jambo ambalo natakiwa ukumbuke ni kwamba Spotify Tanzania imeingia miaka kama miwili au mitatu nyuma, huko zamani haikuwepo, lakini ilitangulia kuingia nchini Kenya. Umeona bwana, so hiyo ndio sababu ambayo nadhani imewafavor wa Kenya, na ndio maana wasanii wao walikuwepo Spotify kwa muda mrefu, na ndio maana wamepiga hatua kidogo kwenye upande wa streams. Okay, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kutoka Kenya. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Ibrahim Mims anasema kwamba bwana, hiyo ngoma ulikuwa unaandika high school, utatoa lini? Kuna mtu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kwani wanadai hawako, kwani wako Wakadinali hawako Spotify, wamekuja kuulizia baadhi ya wasanii huko huko. Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana, Tanzania nadhani wana msanii mmoja tu ndo anajitahidi huko Spotify. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa TZ Simba tu ndio anajua kufanya vizuri huko Spotify. Wakenya wamekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, once again Tanzania ni wanyonge wetu. Huyu ni mtu mwingine anaitwa 254 Gallery amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Ida Aziz anasema kwamba Ida Aziz the one of the best artists in Kenya, don't sleep on him. Bwana, kuna wadau hapa wamekuja wamesema kwamba 87 milioni alafu Kenya ni 9 milioni pekee. Hao wengi ni wa Tanzania, amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, za Tanzania zote ni collaboration na mostly ni featuring artist outside ya Tanzania. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Spotify list ya most streamed song Tanzania nyingi sana ni collabo, na collabo zenyewe ni international collaboration ambazo ameshirikiana na wasanii wa nje ya Tanzania, kwa sababu pale ukiangalia nyimbo kama za Diamond amefanya na Omarion, Fally Ipupa amefanya na Neo, amefanya na Koffi Olomide, umeona yani nyingi pale amefanya na Shley kutoka South Africa. Kwa hiyo kuna collab karibuni 5 za Diamond ambazo amefanya na international artist ambazo zimesaidia ngoma hizo ziende zifanye vizuri Spotify. Na hiyo ni point ambayo Wakenya wamekuja kutuandama nayo kwamba ngoma nyingi zinazofanya vizuri Spotify kutoka Tanzania ni collaboration ambazo ni international, lakini hakuna ngoma za watu wa Tanzania binafsi ambazo zimefanya vizuri ukilinganisha na za Wakenya ambazo wenyewe wanafanyaga collab nyingi wenyewe kwa wenyewe na zinafanya vizuri. Kwa upande wa Kenya kuna collab moja tu ambayo amefanya BN na Ayra Starr kutoka Nigeria. Hiyo tu ndio imeingia ambayo ni international collaboration. Nyingine zote wamefanya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hii imekuwa kama vile dongo ambalo Wakenya wameamua kulitumia kuwatandika nalo wabongo. Bwana. Kwa hiyo baada ya zile story kutrend sana, umeona huku Tanzania kuhusiana na mambo ya streams za Spotify, Wakenya nao pia wamekuja kuposti streams zao kama vile kuleta ushindani kidogo na wabongo. So hivyo ndivyo Mambo yalivyo, na hivyo ndivyo takwimu zilivyo kama nilivyokusomea, na nadhani hapo utakuwa unaelewa nini tunazungumzia. Lakini kwa kusema ukweli, kwa upande wangu mimi hapa wasanii ambao mimi nawafahamu kiukweli ni Sauti Sol na Bien Sol pamoja na Otile Brown. Hawa wengine siwajui kabisa. Je, wewe unafahamu msanii gani ambaye yuko katika hiyo listi kutoka Kenya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.